Yaani wewe unapenda fashion na hauna gauni la batiki?
Kwenye kioo, you look so good. Ah, mashallah.
Unajua hizi nguo kumbe zinafanya mtoto unaweza ukapewa mkopo wa benki.
Hello, what's good Foevah Dee people? Basi leo nakuletea ile mada ya magauni ya batiki kwenye ulimwengu wa fashion, kwa sababu sasa hivi ndiyo yana trend kwa sana sana. So kama nilivyosema, kama wewe unapenda fashion halafu haumiliki gauni la batiki, basi utakuwa umejikosea sana. Na kwenye skrini yako hapa unaona mastaa jinsi ambavyo wameweza kuslay na magauni haya ya batiki, na huyu kwenye skrini yako kwa sasa ni Fahyma, na hivi ndivyo ambavyo ameweza kustyle na kujitrendisha na gauni hii hapa ya batiki. Sasa basi nikwambie tu kwamba batiki ni proud kabisa, proud East Africa. Yani hili ni vazi letu sisi watu wa Afrika Mashariki, na limekuja kwenye trend kwa sasa hivi kwa sababu ya ile uniqueness ya hili vazi. Yani hili vazi ni unique kwa sababu unaweza ukatengeneza prints tofauti na mnakuwa hamfanani, na ndio maana mastaa na wenyewe wameona ni vizuri sana wakaendelea kutrend na mavazi kama haya. So pia tunaye Nandy ambaye Nandy naye amechagua greenish na nyeupe kwenye hili vazi la batiki. So nani ambaye angejua kwamba leo hii batiki inaonekana ya maana sana, kwa sababu batiki bwana ilitelekezwa, lakini this time imekuja kwa kasi kiasi kwamba mpaka gauni moja linauzwa kwa thamani ya 80,000, 100,000, yani ni bei ya kawaida kabisa kukuta wakiuziwa mastaa au wale watu ambao wenye majina makubwa kwa hiyo thamani ya nguo. So unavyomuona hapa Paula na yeye pia ameweza kuhop kwenye hii trend ya kuvaa gauni la batiki. So yeye amechagua rangi ya green na black, imempendeza kama ambavyo unaweza ukamuona, na ni kitu ambacho yeye mwenyewe sidhani kama aliwahi au alitarajia kwamba siku moja atakuja kuvaa gauni ya batiki na bado still akawa fashionable. So kizazi cha zamani na kizazi cha sasa kimeungana tena kwenye ulimwengu wa fashion, kwa sababu hapo nyuma kidogo batiki ilivyokuwa imetelekezwa ilionekana kama ni kitu fulani hivi cha kizamani cha kizee hivi, lakini this time guess what, tunamuona pia Tessy Chocolate kwenye batiki baby. Yani ni vazi ambalo kila rika sasa hivi wanalivaa na wanapendeza. Sio tena vazi la kimama, hapana, limegeuka kuwa vazi la fashion. So wewe kazi yako ni moja tu, kwamba nikuhamasishe kwanza, kama bado haumiliki gauni ya batiki, basi utakuwa unajikosea, kwa sababu batiki limerudi on trend na limerudi kwa kasi sana, kiasi kwamba hata watu wa nje huko na wenyewe nao wanaagizisha mabatiki kutoka huku kwetu Africans na wanaenda kuvaa na yana trend kwao huko. Haya sasa basi ukumbuke Uafrika wako na wewe uweze kununua gauni hii hapa ya batiki. So hapa pia tunaye Nifa. Baada ya kumwangalia Tessy Chocolate, hapa tuna Nifa, na Nifa naye yeye pia anayavaa haya magauni na kuyauza hapo dukani kwake. Ehe, nafikiri unaweza ukaona watu wanavyoslay na wanavyokuwa na mapozi tofauti tofauti wakivaa magauni haya, kwa sababu wanayapenda. Yanakuweka kwanza huru mwanamke, unakuwa unajiachia, ukiachana na kwamba haufanani na mtu mwingine. Hizo ni faida mbili tatu hapa za kwa nini wewe hapo unafaa umiliki gauni hii hapa ya batiki. So kama wewe ni mpenda fashion na unajipenda kinoma noma, basi hii hapa gauni ndio yako kabisa na inakufaa sana wewe hapo kumiliki, kwa sababu nao utakuwa unaenda moja kwa moja na fashion. Mwanaheri naye ni huyu hapa, ameweza kuslay na vazi hili, lakini yeye pia ameenda mbali hadi kuamua kuuza, kwa sababu yeye ni mtu wa madira. Basi kwa sababu hili vazi linafanana kama dira, na yeye pia anauza vazi hili hapa la batiki. So kama ambavyo nimekwambia, mastaa wengi wengi wa Bongo Movies wa mziki wameweza kujitokeza kuvaa vazi hili hapa la batiki. Na hapa tunamuona mwanadada mwingine, huyu anaitwa Zainat. Huyu ni dada fulani hivi Najipenda classic, na hili vazi bwana, ukilivaa lazima uonekane ni mwanamke classic. Yaani vazi hili linakupandisha grade from zero to hero chap sana, especially kama wewe ni mpenda malesi wigi hivi, linakubadilisha kabisa. Ukivaa lace wigi lako, ukivaa na batiki yako, yani unakuwa mdada fulani hivi classic, kama ambavyo unamuona huyu hapa. Hajaweka mambo mengi zaidi ya kuweka lace wig, miwani na kipochi na vindala vyake amazing chini, basi unakuwa mwanamke classic. Lakini pia unaweza ukavaa heels kama ambavyo tumemuona Tessy Chocolate, na yeye aliweza kuvaa heels. So Gigy Money naye amekuja kwenye kutrend na hili vazi, kwa sababu yeye
You look so good. Oh my
Thank you,
ni mtu
gosh.
Hamisa.
ambaye ni mtu wa
Oh my
By the way, I
fashion, so
gosh.
want to tell people like you are the first wanaita kaftano what?
sidhani kama anaweza akachagua mavazi ya vimini peke yake. Ameona pia hata akivaa hii
Kaftans, boo-boos.
I think on my wedding and my pre-wedding utasimamia Mobeto Style.
nayo anapendeza. Sikiliza conversation.
Inshallah, inshallah.
Amina sis.
I love you. You look so Jiangalia kwenye kioo, you look so good. Ah, mashallah.
Unajua hizi nguo kumbe zinafanya mtoto unaweza ukapewa mkopo wa benki.
Okay, usimuone tu Gigy, lakini pia hata Zuchu ni mtu ambaye na yeye ameweza kuvaa hili vazi la batiki bwana. Yes, unamjua Zuhura eh? Anapenda sana mambo ya fashion, kwa hiyo na yeye amevaa japo liko a bit oversized, lakini hayo ndiyo mambo ya Zuchu. So Zuchu yeye amechagua hii hapa color white yenye mchanganyiko wa orange lakini pia na kijani kwa mbali. Na huyu ni Asma Jamida, ni mchekeshaji na yeye amevaa pia vazi hili hapa la batiki, na hapa alikuwa airport akielekea huko kijijini kwao, Uhayani huko alienda kuwatembelea mama zake na bibi zake na kwenda kufanya maendeleo kidogo huko nyumbani kwake, kwa sababu nyumbani kwao, kwa sababu sasa hivi ana trend kidogo amenunua gari bwana. So mtu mwingine Gen Z huyu hapa, huyu ameweza kuvaa vazi la batiki na limempendeza kweli kweli. So huyu ni Mary Kairanga ama Mary K, ambaye yeye ni content creator na mwigizaji kidogo, na hivi ndivyo ambavyo aliweza kustyle batiki yake ikiwa ni rangi ya orange na kijani. Very cutesy, very very stylish. So kama nilivyokuambia, wewe ambaye hadi sasa hivi hauna ili vazi ambalo linawakilisha Uafrika wako, ambalo linawakilisha East Africa wako, yani wana Afrika Mashariki wako, basi utakuwa unajikosea na unafanya dhambi ya fashion. Mwanamke ambaye unapenda fashion, basi hili vazi hutakiwi kukosa kwenye kabati yako, kwa sababu linakubalika kwenye occasion nyingi tofauti, na unaweza ukalishona au ukalistyle vile ambavyo unataka wewe na lenyewe linakubali. So naomba uniambie hapo chini star gani ambaye amekukosha na amependeza na vazi hili.